Tuko na habari ya kwamba kuna watu ambao wameanza kutafuta vijana wetu kuwaingiza katika makundi haramu. Kuna watu wakiwemo viongozi wa sasa na viongozi wa zamani ambao wameanza kutafuta watoto wetu kutoka sehemu hii na kuwaingiza katika makundi haramu na makundi ambao yameharamishwa na serikali. Hapo zamani katika sehemu hii ya kati mwa nchi tumepata hasara kubwa na tukakosa usalama sehemu hii kwa sababu ya vijana kuleweshwa pombe, kupatiwa madawa ya kulevya na kuwekwa katika makundi haramu likiwemo kundi la Mungiki. Nataka nitoe onyo kali wale viongozi wote ambao wanatafuta vijana kutoka mkoa wa Kati, kutoka Mlima Kenya, Magharibi na Mashariki, kuwaweka katika makundi haramu ikiwemo Mungiki. Nataka niwaonye ya kwamba serikali ya Kenya haitakubali turudi mahali tulikuwa siku ile mwenda zake Waziri Michuki alikuwa waziri wa usalama wa nchi. And I want to warn all leaders of all levels. It doesn't matter how much power you wield. Elected leaders, non-elected leaders, former leaders, including national leaders, anybody involved in recruiting our young people from Central Kenya to join proscribed organizations, including Mungiki, we are coming for you. And this is not an empty threat. We have commenced investigations on the recent attempts by some leaders, including former leaders, to try and revive Mungiki in Central Kenya. Get it from me, you will not succeed. We cannot allow our children to be the fodder of your appetite and your thirst for power or whatever else you're looking for. Any person, respective of their rank in society, any leader serving or former leader, any leader elected or not elected, who is recruiting young people in this region to join Mungiki, I am coming for you the same way I have declared war on cattle rustlers and terrorists. Na vijana wetu nataka niwaonye. Mnajua serikali inashughulikia mambo mengi yakiwemo mambo ya uchumi wetu ambao umezoroteka na uchumi wetu ambao umechakaa, uchumi wetu ambao uliharibiwa mpaka saa hii. Mheshimiwa Rais kila siku ajenda yake ile kubwa ni kujaribu kuona vile gharama ya maisha itashuka, vile bei ya unga itashuka, vile vijana wetu watapata kazi. Nataka niwaonye vijana wetu, Dawa ya matatizo ya kiuchumi ambayo yanakabili nchi yetu sio kudanganywa uingie katika vikundi haramu. And therefore, please get it from us. We will not allow our country to go back where it was 20 years ago. It won't happen. And I'm going to come down very ruthlessly on anybody who is involved. It doesn't matter their rank. And this is not an empty threat. Wazazi, tuchunge watoto wetu, kwa sababu wakiingia pale watakuwa wameingia mahali wale wakora, wezi wa ng'ombe na magaidi wameingia.